Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anaipeperusha bendera ya CCM kuelekea kwenye kilele cha uongozi wa nchi, amewaambia wananchi wa Mwanza ya kwamba pindi akipewa ridhaa ya kushika dola, basi atafufua viwanda vya kuchakata pamba pamoja na chama cha ushirika cha Nyanza. Aliyasema hayo hii leo alipohutubia umati wa wananchi kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza.
Tunafanya tathmini ya kufufua viwanda ginneries. Tunakwenda kufufua, mkitupa ridhaa, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kufufua ginneries za Sengerema, ginnery ya Buchosa na ginnery ya Manawa kule Misungwi. Tunakwenda kuzifufua na tutafufua vyama vikuu au chama kikuu cha ushirika cha Nyanza. Tunakwenda kukifufua, kukijengea uwezo na tuhakikishe chama hiki sasa kinasimama kwa ajili ya kanda ya Ziwa. Tunakwenda kufufua ginnery zetu ili tuzalishe. Kuna mambo mengi ambayo kama nchi tunaagiza kutoka nje, hasa kwenye sekta ya afya. Bendeji zetu tunazofungwa tukienda hospitali, vile vipamba vile, unapotaka kupigwa sindano wanaweka spirit alafu wanakusugua na vitu vingine vya aina hiyo. Mashuka, tunatumia fedha za kigeni kuagiza vitu vile, wakati pamba inazaliwa ndani ya kanda ya Ziwa. Kwa tunakwenda kufufua hizi ginneries zitutengenezee nyuzi ambazo au pia uzalishaji wa pamba ambao baadaye tunakwenda kuchakata, kutengeneza mashuka, kutengeneza bandages na mambo yote ya pamba yanayotumika mahospitali tunakwenda kuweka. Na viwanda hivi vitakuwa hapa Mwanza.
Dr. Samia aliwaambia wananchi wa jiji hilo la Mwanza maarufu kama jiji la miamba, yani Rock City, ya kwamba maisha yatakuwa matamu sana pale reli ya SGR itakapofika hapo Mwanza muda si mrefu.
Tutakapomaliza, tukiweza kuunganisha Dar es Salaam mpaka Mwanza. Mwanza sasa hivi ukitoka Mwanza kwenda Dar es Salaam unachukua masaa 18 hadi 20 kufika huko. Tutakapokamilisha reli hii ni masaa 8 mpaka 9 umetoka Dar uko Mwanza, umetoka Mwanza uko Dar es Salaam. Hii itarahisisha biashara pia. Mzigo ambao mfanya biashara alikuwa anaongojea kwa siku mbili toke Dar es Salaam upokee Mwanza, sasa siku hiyo hiyo unapakia kwenye treni ya mizigo asubuhi, mchana alasiri saa 10, saa 11 unapokea mzigo wako.
Wakati mama akiwa huko kanda ya Ziwa, msaidizi wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alipokewa kwa udi, marashi ya karafuu na mashokishoki huko Zanzibar, akianzia Pemba na kumalizia Unguja, jimbo la Chwaka, kulikokuwa na mkutano mkubwa kabisa. Sauti yake ikibembelezwa na mawimbi ya bahari iliyojilaza pembezoni mwa uwanja wa Chwaka, Dr. Nchimbi alimpigia upatu mkubwa Dr. Samia pamoja na Dr. Hussein Mwinyi.
Miaka 5 walioaminiwa na Chama cha Mapinduzi, miaka 5 walioaminiwa na Watanzania, miaka 5 walioaminiwa na Wazanzibari, wameilinda heshima ya kuaminiwa. Wameilinda kwa kutekeleza ilani ya CCM kwa kiwango ambacho hakijapata kutokea. Kazi ambayo Rais Mwinyi na Rais Samia wamefanya katika nchi yetu ni kazi ambazo zinafanya kila mwana CCM aone fahari kujinasibisha nao. Ni kazi ambazo zinafanya kila mwana CCM aone fahari kupita kuzitangaza. Ni kazi ambazo zinafanya kila Mtanzania aone fahari kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunayaenzi makubwa walioyafanya katika nyanja mbalimbali za maendeleo kwa kwenda kupiga kura kwa wingi tarehe 29 mwezi huu.
Ni hayo tu kwa sasa. Abubakar Liongo, CCM makao makuu.